Bwana Chonjo ambaye amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru anazungumzia tukio hilo.
Nilichelewa kulala nisubiri umeme. Ilipofika 5 kasoro dakika 20, maana umeme hakuna, nikalala. Lakini kasorobo tu umeme ukaja, nikaamka, nikaweka simu yangu chaji kule sitting room, nikarudi kulala. Ilipofika kwenye saa sita, sita na nusu namna hii, nikasikia kishindo kikubwa sana. Nikaamka. Nilipoamka nikaangalia, nikaona kuna cheche karibu na dirisha. Kuna kitu kinawaka. Nikajaribu kuangalia ni kitu gani kinawaka hicho. Nilipokuangalia nikasikia nimepigwa na kishindo kikubwa sana, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini, nilipopata fahamu nikakimbia nje. Nifungue mlango wa nje, nitoke niwaambie jirani zangu. Ufunguo nikakuta umetoka mlangoni, labda ulianguka hata nafanya furugu. Nikapata ufunguo, nikafungua, nikatoka nje. Kutoka nje nikawaambia wenzangu, baadaye wakaja, wakatoka watu wote. Nikawaambia kitu kilichotokea, wakaita gari na nikaja huku hospitali.
Baadhi ya majirani wanaoishi katika nyumba hiyo nao wakaelezea hali ilivyokuwa.
Inaonekana ni mabomu haya. Ni haya mabomu ya temporary ambayo wenyewe wanakuwa wanatengeneza, ni kama haya mambo ya madini, haya mabomu yanayotumika labda kwenye mafataki ya madini, nafikiri ndio kama yale. Sasa hatujui sources ni nini.
Tulisikia kama vile mshtuko wa bomu umetokea. Mara ghafla tukasikia jirani yetu amefungua mlango, akawa ametoka anatembea hapa uani akiomba msaada. Baada ya kuomba msaada, ni sisi tukabidi tutoke tukafungua mlango kuja kuangalia ni kitu gani. Sisi baada ya kutoka tukajua labda ni tukio, labda ni umeme umepiga shoti au ni gesi imelipukia ndani. Kila tunamuuliza ni kitu gani kimetokea, anatuambia tuingie ndani. Ingieni huko ndani chumbani. Sasa kila mtu tukaogopa kitu gani kilichotokea chumbani, kwa sababu tunamuona katika hali aliyokuwa naye ni hali ya kuumia sana.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru, Dr. Josia Mlai amesema hali ya Bwana Chonjo inaendelea vizuri na hakuna kiungo kilichovunjika.
Hiyo tulijitahidi kumpa matibabu stahiki na kwa sasa hivi anaendelea vizuri, anafahamu nzuri na hata kumbukumbu zake ni nzuri.
Tumewaleta wanajeshi wale ambao kazi yao ni kuangalia matukio ya aina hiyo, ya vifaa vya aina hiyo, kama ni mabomu, explosives za aina zote. Wako hapa, lakini vile vile timu ya usalama, lakini vile vile timu ya polisi. Tunataka kulichunguza jambo hili kwa kina kwa sababu ya ujumla wa utata wake. Na tumekubaliana kwamba kwa sasa kwenye uchunguzi huu tusifanye jambo lolote, tusubirie uchunguzi. Tukishajua uhakika wake, sasa kama kuna watu wamehusika na jambo hili, sasa mkondo utachukua hatua yake.
Eneo hili ndipo ambapo limetokea tukio hili ambalo bado lina utata. Haijajulikana kwamba ni bomu ama ni mlipuko aina gani, lakini uchunguzi unaoendelea pengine utaleta majibu ya kilichotokea katika eneo hili. Kutoka katika eneo hili la Esso hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.